Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelee na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu kujitahadhari na unafiki. Dada zangu katika imani, unafiki ni uovu mkubwa unaoharibu utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na unaharamisha malipo yake. Moja ya sharti za amal njema ni kuwa mbali na unafiki na kusimamisha na kushikamana yani na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, mwenye kufanya ibada ili aonekane na watu anafanya kitendo kidogo cha ushirikina na amali yake ni bure na anastahili adhab kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni nini maana ya unafiki? Unafiki ni kuonyesha ibada kwa nia ya kuonekana na watu na kusifiwa. Mnafiki ana nia ya kumtukuza, kumsifu, kumthamini au kumwogopa yule anayejionyesha kwake. Dada zangu katika imani, unafiki umelaaniwa katika Qur'an na Sunna. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 264 kama ilivyokuja baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun faasabahu wabilun fatarakahu salda la taqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi alqawma alkafirin. Enyi mlioamini, msipoteze thawabu za sadaka zenyu kwa kudhihirisha kuwa mnawafadhili wenye haja na kuwaudhi, hivyo mnakuwa kama wale wanaotoa mali zao kwa ajili ya kutafuta umaarufu, yani na kupenda wasifiwe na watu, na ilhali hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala wala siku ya Kiyama. Basi mfano wake ni kama mfano wa jabali ambalo juu yake pana udongo, kisha likapigwa na mvua kubwa, udongo wake ukaondoka, ikaliacha tupu. Hawatakuwa na uwezo wowote kwa walivyovichuma, na Mwenyezi Mungu kamwe hawapi uongofu makafiri. Dada zangu katika imani, kadhalika miongoni mwa hadith sahihi zinazolani unafiki, kwanza kabisa ni hadith kutoka kwa Ubay ibn Ka'b. Wa an Ubay ibn Ka'b kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bashiri hadhihi al-umma bin-nisa'i wad-din والرفيعة وتمكين في الأرض فمن عمل منهم عمل الآخرة للدنيا لم يكن له في الآخرة من نصيب. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu al-Albani. Yani kutoka kwa Ubay ibn Ka'b, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ubashirie umma huu juu ya wanawake, juu ya dini, juu ya mwinuko, na wala hata kuwa na uwezo katika dunia kwa ajili ya akhira. Imepokewa na Imam Ahmad na Ibn Hibban na Al-Hakim na Al-Albani ameithibitisha. Kadhalika فعن محمود بن لبيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. قالوا وما الشرك الأصغر يا رسول الله؟ قال الرياء. يقول الله عز وجل إذا جرى الناس بأعمالهم اذهبوا إلى الذين كنتم تراؤون في الدنيا فانظر هل تجدون عندهم جزاء. Rawahu Ahmad wa sahahahu Al-Albani. Na imekuja katika hadithi nyingine ya pili ikuwa imepokewa kutoka kwa Labid radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, jambo ninalokuhofieni zaidi ni ushirikina mdogo. Wakasema masahaba, ni nini shirki ndogo, ewe Mtume wa Allah? Akasema, mkifanya matendo yenu mema kwa nia ya kujionyesha, Allah subhanahu wa ta'ala atasema, anapowalipa watu matendo yao, nendeni kwa wale mliojionyesha kwao, yani katika dunia, na muone kama mtapata malipo yani kwao. Haya yamepokewa na Imam Ahmad na kuthibitishwa na Al-Albani. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa akiwaonya maswahaba zake dhidi ya ushirikina mdogo uliojificha. Sahaba Abu Musa al-Ash'ari amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutolea hutuba na akasema, enyi watu, jitahadharini na ushirikina huu, kwani ni ushirikina uliojificha zaidi kuliko chungu anavyotambaa. Kisha akauliza mwenye kuuliza, tutaepuka vipi shirki hii na ilhali imejificha, ewe Mtume wa Allah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba zake, qulu allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lam. Rawahu Ahmad wa Tabrani wa qala al-Albani yani hasan li ghairihi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba wake, sema, yani ili kujiepusha na shirki hii ndogo, aliwaambia maswahaba wake, sema, ewe Mwenyezi Mungu, tunajikinga kwako na kukushirikisha na chochote tunachokijua na tunakuomba msamaha kwa tusiyojua. Haya yamepokewa na Imam Ahmad na At-Tabarani. Dada zangu katika imani, kadhalika njia za kujionyesha ni nyingi na mbinu zake kadhalika ni nyingi. Kujionyesha miongoni mwa watu wa dini ni kwa kujionyesha maksudi, kufanya yani kufunga maksudi, kujionyesha ya, na kuswali kwa kujionyesha na kujitahidi katika ibada nyingi tu kwa nia ya kujionyesha. Na lau kuwa si watu wanawatazama, mtu asingefunga, asingesimama katika swala au asingefanya juhudi zozote za ibada. Na kadhalika kujionyesha miongoni mwa watu wa kidunia ni kwa kuonyesha mavazi ya mtu, mavazi maarufu, umbile lake, kimo chake, ili atambulike miongoni mwa watu, na kadhalika kuonyesha kiwango ya elimu yake ya kidunia na mali yake, ili kujionyesha kwa watu apate kufanya nini? Kusifiwa. Dada zangu katika imani, kadhalika tiba ya unafiki ni kama ifuatayo. Kwanza kabisa ni mja kutambua fadhila na uongofu na malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika ni mja kutambua hasara za unafiki na ubaya wa vituo vya wanafiki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, kadhalika ni mtu kukumbuka kifo mara kwa mara. Na nne ni mtu kutokuwa na tumaini katika mambo ya kidunia. Na tano ni mtu kujinyima dunia na kutamani akhera kwa kujionyesha, kama vile kujiambia ni nini kwako watu yani wanajua au hawajui katika maisha yako, na uwe mmoja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wenye ikhlas. Na sita ni kuficha ibada, mtu kuficha ibada zake kadri awezavyo na kuficha kadhalika sadaka zake. Dada zangu katika imani, Bishr al-Hafi rahimahullah amesema, kwangu mimi kuitafuta dunia kwa filimbi ni jambo yani linalopendwa zaidi kwangu kuliko kuitafuta kwa dini. Basi yule anayejionyesha kwa watu na kuwaonyesha uchamungu wake na uadilifu wake kwa kutaka sifa na sifa, au kwa kutaka yani kuongoza mikusanyiko, au kwa kupenda dunia na mali yake, au kutaka kujifakhirisha, kupasa sifa njema, au kupata umaarufu, au kuwatukuza watu na kujitahidi kuwaridhisha, ameitafuta dunia hii kupitia dini na ameipendelea yani na anayependelea ya milele kuliko ya milele. Mtu huyu, dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi sote, ni muovu zaidi kuliko yule anayepiga filimbi, anayetafuta ulimwengu kwa filimbi yake, kwa sababu kuna aina fulani ya unafiki ndani yake, kwani anafichua na anaficha asichotangaza. Lau hali yake ya siri na dhahiri ingefanana, Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyote vingempenda na Allah subhanahu wa ta'ala angempa ridhaa yake duniani na akhera, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha ahabba abdan daa Jibril faqala inni uhibbu fulanan faahibbuhu fayuhibbuhu Jibril thumma yunadi fi samai fayaqul inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu fayuhibbuhu ahli samai thumma yudau lahu alqabul fi lard. Rawahu Muslim. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja humwita Jibril alayhi salam na husema nampenda fulani, na basi mpende. Mbingu kadhalika zinampenda, kisha anakubaliwa, anatakabaliwa katika ardhi na kupendwa na waja katika ardhi. Haya imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, tujitahidi sote kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo linaweza kupatikana tu kwa ikhlas, kuacha unafiki, kufuata sunna na kujitahadhari na mambo ya uzushi katika dini. Dada zangu katika iman, sifa hii ya unafiki yani imeharibu matendo ngapi mema yetu, na imeharibu nyadhifa ngapi, na imewaongoza watu wangapi kwenye moto wa Jahannam ambao ni marejeo maovu mno. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi sote na marejeo hayo mabaya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, kwa kauli, yani atupe ikhlas kwa kauli na kwa vitendo na kwa siri na kwa dhahiri, na atuweke yani sote mbali na sifa hii ya unafiki. Dada zangu katika imani, pia amesema Sheikh Abdurrahman Al-Saadi katika kitabu chake cha Al-Qaul As-Sadid, jueni kwamba yapo maelezo kuhusiana na kujionyesha. Kwanza kabisa, ikiwa kinachomsukuma mtu, anasema Sheikh huyu katika kitabu chake Al-Qaul As-Sadid, kuwa ikiwa kinachomsukuma mtu kufanya kitendo ni nia ya kujionyesha kwa watu na akaendelea na nia hii mbovu, basi kitendo chake hicho ni batil na ni shirk ndogo, na kuna kisingizio kikubwa cha kufanya shirk. Pili, akasema ikiwa yani kinachomsukuma mtu kufanya kitendo ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na nia ya kujionyesha kwa watu, na wala yani hakati tamaa ya kujionyesha katika kitendo chake, basi maana ya dhahiri ya maandiko ni kuwa kitendo hiki nacho ni batil, yani ni kitendo pia ambacho kwamba ni cha kujionyesha. Tatu, anaendelea kusema huyu mwanachuoni Sheikh Abdurrahman Al-Saadi katika kitabu chake cha Al-Qaul As-Sadid. Tatu, anasema ikiwa kinachomsukuma mtu kufanya kitendo ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, lakini akapata kujionyesha wakati wa kitendo chake, basi akikizuilia na akaweka ikhlasi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala haitamdhuru. Hata hivyo, ikiwa atabakia kutulia na kuridhia nayo au kuridhika nayo, kitendo hicho kitakuwa na upungufu na mtendaji wake atapata udhaifu katika iman na ikhlas, kulingana na nini? Na kiasi cha kujionyesha moyoni mwake, upinzani wa kitendo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na doa la kujionyesha lililochanganyika nalo. Dada zangu katika iman, unafiki ni uovu mkubwa na unahitaji matibabu makali ili kuifundisha nafsi kuwa na ikhlas, kuepusha fikra za kinafiki na nia zenye madhara, na kuomba msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala kuziondoa, ili pengine Allah subhanahu wa ta'ala aitakase iman ya mja na kutambua tauhidi yake au uungu mmoja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea kusema Sheikh Abdurrahman Al-Saadi katika kitabu chake cha Al-Qaul As-Sadid kuwa ama kuhusu kufanya kazi kwa ajili ya dunia na kufikia yani malengo yake, Anasema jambo la kwanza, iwapo mapenzi ya mja ni kwa ajili hii kabisa na hana mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na akhira, basi hatakuwa na fungu lolote akhira. Kitendo hicho yani hakitoki kwa mu'min, kwa sababu yani hata mu'min akiwa dhaifu katika iman, bila shaka atamtamani Allah subhanahu wa ta'ala na akhira. Na pili, anaendelea kusema ama mwenye kufanya kitendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na dunia na makusudio mawili yote ni sawa, yani dunia na Allah subhanahu wa ta'ala, au ikiwa zimekaribiana, basi hata akiwa ni mu'min, imani yake, tauhid na ikhlasi yake ni duni na kazi yake ina upungufu kwa sababu amekosa ikhlas kamili. Na anaendelea kusema Shekhe huyu mwanachuoni Sheikh Abdurrahman Al-Saadi, ama yule anayefanya kazi peke yake akawa na ikhlas katika kazi yake akachukua ujra yani unaojulikana kwa kazi yake ya kumsaidia katika kazi na dini, kama vile malipo yani yanayotolewa kwa matendo mema, kama mujahidin, yani anayepokea ngawira au booties, mabaki yaliyoachwa katika vita, au riski kutokana na jihadi yake, na kama wakfu wanaopewa msikitini, mashuleni na vyeo vya kidini kwa wale wanaoichukua kwa sababu ya kutomdhulumu mja wake, basi hakumdhuru yani mja wake anayekusudia maisha ya dunia kwa kazi yake, bali alikusudia dini na kukusudia kwamba alichokipata yani kiwe msaada kwake katika kusimamisha dini. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sehemu kubwa ya mali ya halal kama vile zaka, kama vile ngawira, yani mabaki yanayobaki katika vita na kadhalika, kwa ajili ya wale wanaofanya kazi za kidini na za kidunia zenye manufaa, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi. Dada zangu katika imani, kadhalika asalafu salih, Allah awarehemu, pia waliogopa sifa hii ya unafiki sana na wakatoa kauli zao kuhusiana na sifa hii ya unafiki. Mfano, Al-Fudail ibn Iyad amesema kuacha kitendo kwa ajili ya watu ni unafiki na kufanya kazi kwa ajili ya watu ni shirk. Maana ya ikhlas ni Allah subhanahu wa ta'ala kumepusha mtu na unafiki na shirk. Na Abu Ali Athaqafi pia kadhalika amesema kuacha unafiki kwa ajili ya unafiki ni mbaya zaidi kuliko unafiki. Na kadhalika Ibn Abi Udai amesema Daud bin Abi Hind alifunga miaka 40 bila ya familia yake kujua. Alikuwa akibeba chakula chake cha mchana na kutoa sadaka njiani. Na kadhalika Ibn Al-Mubarak amesema amali nyingi ndogo huzidishwa kwa nia na amali nyingi kubwa hupunguzwa kwa nia. Na kadhalika Al-Fallas amepokea kutoka kwa baadhi ya salaf kwamba amesema walipenda kwa waume kuwa na siri iliyofichika ya matendo mema ambayo hayajui mke wake wala mtu yoyote. Na kadhalika Said ibn Haddad amesema yani hakuna kinachomzuilia mtu yani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama kutafuta sifa na kuinuliwa. Dada zangu katika iman, kadhalika Ayub Sakhtiyan alikuwa akisimama usiku kucha katika swala kwa siri, na inapopambazuka alikuwa akiinua sauti yake kana kwamba amesimama tu saa hiyo. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na sifa hii mbaya ya unafik. Shukran jazila wa barakallahu fikum.